Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Wakati wa mkutano wao wa siku mbili mjini Brussels, mawaziri wa ulinzi wa NATO wanatarajiwa kuidhinisha kwa muda mpango wa kuipa Ukraine msaada wa kijeshi wa kila mwaka wenye thamani ya dola bilioni 40. Usafirishaji huo unatarajiwa kuwa wa lazima kwa nchi zote wanachama wa NATO isipokuwa Hungaria, Katibu Mkuu Jens Stoltenberg amewaambia waandishi wa habari kabla ya mkutano huo. Uidhinishaji wa mwisho wa mpango huo utatolewa na viongozi wa NATO wakati wa mkutano wao wa kilele wa Julai 9 na 11 huko Washington. Mawaziri hao pia wanatarajiwa kushughulikia hali ya Ukraine, kujadili mipango yao ya kijeshi inayolenga kuizuia Urusi, kuzingatia madai ya Urusi kuhusika na hujuma katika mashirika ya kujihami ya NATO, kufanya kikao cha baraza la NATO na Ukraine na cha nyuklia cha muungano huo. Kwenye mpango wa NATO, mawaziri wanatarajiwa kuidhinisha mpango wa NATO kuongoza uratibu wa usaidizi wa usalama na mafunzo, kipengele muhimu kwa mfuko wa Ukraine katika mkutano wa Washington, pamoja na ahadi ya muda mrefu ya kifedha, Stoltenberg alisema kwenye maandalizi kwenye mkutano. Aliendelea kusema kwamba washirika wametoa msaada wa kijeshi wa euro bilioni 40 kwa Ukraine kila mwaka. Lazima tudumishe kiwango hiki cha uungwaji mkono kwa kiwango cha chini na kwa muda mrefu, kama inachukua kuharakisha hitimisho huko Moscow kwamba Urusi haiwezi kutusubiri. Hapo awali Stoltenberg alisema kuwa usambazaji wa silaha kwa Kiev utakuwa wa lazima kwa nchi zote wanachama wa NATO na utaratibiwa na jenerali wa jeshi la Marekani Christopher Cavoli, kamanda wa kamandi ya Marekani ya Ulaya na kamanda mkuu wa Muungano wa Ulaya. Wakati huo huo, alithibitisha kwamba Hungaria haitatuma silaha mbaya au wakufunzwa kijeshi kwa Ukraine, lakini itaendeleza michango yake kwa bajeti ya NATO. Stoltenberg pia alieleza jinsi msaada wa kijeshi kwa Ukraine utakavyoratibiwa. Kuhusu wanachama wa Ukraine, kwa maoni ya Stoltenberg, mpango huo utaleta Kiev karibu na wanachama wa NATO. Hata hivyo, alisema Ukraine lazima iishinde Urusi kwanza ndio iwe mwanachama wa NATO. Na bila hivyo, bila shaka kuna suala la wanachama la kujadiliwa. Tunahitaji kuhakikisha kuwa Ukraine inashinda, hicho ni kiwango cha chini kabisa kwa Ukraine kuwa mwanachama wa muungano, alisema. Kuhusu silaha za nyuklia, Stoltenberg alisema mawaziri wanaokuja pia watajumuisha mkutano wa kundi la mipango ya nyuklia, ambapo washirika watajadili urekebishaji unaoendelea wa uwezo wa nyuklia kwa mazingira sasa ya usalama. Tumepiga hatua kubwa katika kukabiliana na hali hii. Mwezi Juni, ndege za kwanza za kivita za F-35 zilitangazwa kuwa tayari na Uholanzi kwa ajili ya ujumbe wa nyuklia wa NATO, na Marekani inaboresha silaha zake za nyuklia barani Ulaya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, matokeo ya uchaguzi wa bunge la Ulaya huenda yakaonyesha uungwaji mkono hafifu kwa serikali ya Kiev katika siku zijazo na uchovu wa nchi za magharibi katika suala la Ukraine, gazeti la Politico limeandika. Kulingana na kifungu hicho, maafisa wa Amerika na Ulaya wana wasiwasi juu ya kuongezeka kwa uwakilishi wa vikundi vya mrengo wa kulia katika bunge la Ulaya, ambao umaarufu wao unaashiria kuongezeka kwa uchovu wa magharibi. Heather Conley, naibu katibu msaidizi wa zamani wa mambo ya nje katika ofisi ya masuala ya Ulaya na Euro-Russia, anaamini kwamba ikiwa chama cha Marine Le Pen cha National Rally kilichotawala uchaguzi wa bunge la Ulaya nchini Ufaransa kitashinda uchaguzi ujao wa wabunge wa Ufaransa, mipango mipya ya sera za kigeni au mgao wa fedha kusaidia serikali ya Kiev inaweza kuwa hao. Jim Townsend, naibu katibu msaidizi wa zamani wa ulinzi wa sera za Ulaya na NATO, alinukuliwa akisema kwamba ushindi wa chama cha mrengo wa kulia cha Mbadala kwa Ujerumani ni onyo kwa kansela wa mrengo wa kati Olaf Scholz kwamba anaweza kukopa muda. Zaidi ya hayo, maafisa kadhaa wanaamini kuwa pamoja na hofu kuhusu uwezekano wa kuchaguliwa tena kwa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump, matokeo ya uchaguzi wa Ulaya yanaweza kuwafanya viongozi wa nchi za magharibi kutuma misaada mingi iwezekanavyo kwa Kiev katika muda mfupi ujao. Vilevile, waziri mkuu wa taifa la Uingereza Rishi Sunak atatangaza kutenga msaada wa paundi milioni 242 sawa na dola milioni 310 kwa kiwango cha sasa cha ubadilishanaji wa fedha hizo kwa serikali ya Kiev wakati wa mkutano ujao wa G7 nchini Italia, ofisi yake imesema. Katika mkutano huo, waziri mkuu atatangaza hadi milioni 242 kwa msaada wa pande mbili kwa Ukraine kusaidia mahitaji ya haraka kibinadamu, nishati na utulivu, na kuweka misingi ya ufufuaji na ujenzi wa muda mrefu wa kiuchumi na kijamii. Uingereza sasa imetoa karibu paundi bilioni 12.7 sawa na dola bilioni 16.25 katika msaada wa kijeshi, kibinadamu na kiuchumi kwa Ukraine, ofisi ilisema. Wakati wa mkutano huo, waziri mkuu wa Uingereza pia atajadili matumizi ya mali zisizohamishika za Urusi kusaidia Ukraine, hali ya Mashariki ya Kati, uhusiano na Uchina na shida ya uhamiaji haramu.
Tukibakia hapo hapo kwenye mkutano huo wa nchi za G7, inaelezwa kwamba baada ya mkutano huo wa kilele nchini Italia, viongozi wa G7 wanatarajiwa kuomba msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine, hasa kwenye eneo la ulinzi wa anga, gazeti la Nikkei la Japan limeandika likinukuu vyanzo. Kauli ya pamoja itakayopitishwa na viongozi hao itajumuisha vifungu vya jadi vinavyoonyesha mshikamano na serikali ya Kiev na kutishia makampuni ya watu binafsi kutoka nchi za tatu kuwawekea vikwazo kwa madai ya kuisaidia Urusi kukwepa vikwazo vya kibiashara. Kando na hayo, Japani inatarajiwa kutangaza vikwazo zaidi kwa watu binafsi na vyombo vya kisheria kutoka mataifa ya tatu, ikiwa ni pamoja na China kama sehemu ya vikwazo vyake dhidi ya Urusi. Moscow imeelezea mara kwa mara vikwazo vya upande mmoja kuwa haramu na visivyofaa, ikisema kuwa vinadhuru kwa wale wanaoviweka. Serikali ya Urusi pia ilisema mara nyingi kwamba usambazaji wa silaha kwa Ukraine hautaathiri maendeleo ya operesheni maalum ya kijeshi. Viongozi wa kundi la mataifa G7 watakutana kwa mkutano wa kila mwaka nchini Italia siku ya Alhamisi. Hafla hiyo inafanyika Juni 13, itaenda hadi 15 kwenye hoteli ya kifahari ya Borgo Egnazia kusini mwa Italia ya Puglia. Mkutano huo unatarajiwa kuangazia Ukraine, Mashariki ya Kati na masuala ya uhamiaji. Japani pia inatarajiwa kuangazia hali kwenye eneo la Asia Pacific. Sasa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Taifa la Urusi, Maria Zakharova, anasema utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden unahitaji kuifanya Ulaya kuvuja damu zaidi ili kusalia madarakani. Anasema, do European Union countries realize that Washington is embroiling them into a direct confrontation with Russia under the NATO flag? Je, nchi za Umoja wa Ulaya zinatambua kuwa Washington itaziingiza katika makabiliano ya moja kwa moja na Urusi chini ya bendera ya NATO? Aliandika. Alikuwa akitoa maoni yake juu ya mipango ya katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg kufanya usambazaji wa silaha kwa Kiev kuwa lazima kwa wanachama wote wa NATO. Aliendelea kuandika akisema kwamba Magharibi yanaulisha umma wake kwa hasira madai ya uchokozi unaodaiwa kuwa wa Urusi dhidi ya nchi za Magharibi, na inamaanisha jambo moja tu: utawala wa Biden unahitaji kuifanya Ulaya kuvuja damu zaidi ili kuzuia kuporomoka kwa serikali yake na kwa uchumi wa Amerika. Hapo awali, Stoltenberg alisema kuwa usambazaji wa silaha kwa Kiev utakuwa wa lazima kwa nchi zote wanachama wa NATO na utaratibiwa na jenerali wa jeshi la Marekani Christopher Cavoli, kamanda wa kamanda ya Marekani ya Ulaya na kamanda mkuu wa Muungano wa Ulaya. Vilevile, Hungaria kupitia serikali yao imekubali kutopinga uungaji mkono wa jumuiya ya kujihami ya NATO kwa Ukraine, ila waziri mkuu Viktor Orban amesisitiza kwamba serikali yake haitatoa fedha wala wanajeshi. Akizungumza na waandishi wa habari, Orban amesema amemtaka katibu mkuu wa NATO kuweka wazi kuwa mashambulizi yoyote ya kijeshi yatakayofanywa nje ya eneo la jumuiya hiyo yatakuwa ya hiari kulingana na sheria za NATO na tamaduni zake. Kwa upande wake, katibu mkuu wa jumuiya hiyo Jens Stoltenberg amethibitisha kwamba Hungaria haitoshiriki mipango ya usaidizi ya NATO kwa ajili ya Ukraine, ila hakuelezea jinsi hilo litakavyofanyika. Kwenye mkutano wa kilele mwezi ujao mjini Washington, Rais wa Marekani Joe Biden na wenzake wa NATO wanatarajiwa kukubaliana mfumo mpya wa kuisaidia Ukraine kwa muda mrefu kiulinzi na kulipa mafunzo jeshi lake. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nikupeleke sasa moja kwa moja kwa Rais wa Urusi Vladimir Putin. Kuelekea siku ya Urusi, Putin anasema lazima siku hiyo iadhimishwe kama ishara ya uimara na urithi wa hali ya nchi. Anasema kwenye hafla ya kukabidhi tuzo kwa mashujaa wa kazi na washindi wa tuzo za serikali kwa mwaka 2023. Anasema hii ni likizo kwa heshima ya nchi yetu. Tunasherehekea kwa heshima kwa nchi yetu, kwa heshima kwa historia yake ya karne nyingi, amri za mababu zetu, mafanikio na ushindi wao. Hatua zote za Trustdom ya Urusi, milki ya Urusi na Umoja wa Kisovieti ni jambo kuu na Urusi ya kisasa, mkuu wa nchi alibaini. Kwa hivyo ninaona kuwa ni muhimu kihistoria kuwa sawa kusherehekea siku ya Urusi kama ishara ya mwendelezo wa njia ya zamani ya milenia ya nchi yetu ya baba, Putin aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.